Mpaka mwisho pale CCBRT tuko tuna ndio ilikuwa kimbilio langu mimi kuulizia Carina anaendeleaje.
Ndio.
Na kiukweli kifo cha mama kimeshtua, maana ndani ya mwezi mmoja amekufa mtoto, ndani ya mwezi mmoja amekufa mama. Hata 40 imeisha juzi ya Carina, na nyewe ni mashahidi, na mtoto naye amefariki. Kwa hiyo ndugu yetu waziri naye ameguswa ikiwa yuko nje ya nchi. Wasanii tumeguswa. Kwa hiyo tukasema tuje tutoe pole, na rafiki yetu naye amekuja kutoa pole yake, nimemwakilisha niaba ya, na kama unavyomuona kwamba hali hapa nyumbani kiukweli kabisa napitia wakati mgumu, na kuna muda mwingine Mungu anatukumbusha kupitia kifo, na ndio maana tunasema kifo nacho ni ibada vile vile. Mungu anatukumbusha kupitia kifo. Ndani ya mwezi mmoja amekufa mtoto, ndani ya mwezi mmoja amekufa mama mzazi. Unaweza kuwasema ala, kwani hakuna wengine wakufa? Kakake hapa anaweza kutamka maneno mazito ya kusema Mungu, kwa nini nisife mimi? Lakini wakati Mungu ukifika anatukumbusha kutokana na matukio. Na nimeambiwa kwamba kesho tutazika saa 10 pale Kisutu, basi tutashiriki kwa pamoja kumstiri mama yetu. Poleni familia, najua mnapita kipindi kigumu sana, hakizoeleki kwa binadamu yoyote yule. Poleni majirani, poleni kaka, pole sana, Mungu atakujalia my brother. Na haya yanayopita ni sisi sote tuko njia moja, mama tukatangulia. Na kiukweli nasikitika sana, lakini hatuna budi kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Pole sana Steve. Na mara ya mwisho wakati ulikuja kwenye msiba wa marehemu Hawa, ulipata nafasi ya kuweza kumpa pole mama, lakini kuzungumza naye.
Asante.
Unakumbuka ni kitu gani ambacho baada ya kuzungumza naye mama, labda ambacho kimekiacha kama alama, kama mtoto, kama kiongozi wa mama Ongea na Mwanao?
Sasa hivi hatuwezi kuzungumza chochote. Tukianza kuzungumza mama tuliongea naye nini, tunawatia uchungu familia. Na sasa hivi kinachobaki ni kukaa karibu na familia, kuomboleza karibu na familia, na kuhakikisha tunazika kwa amani, na kuhakikisha tunamstiri mama, na kuhakikisha tunawafariji watoto wa marehemu waliobaki. Na ndio maana nimesema niwashukuru wote ambao wamejitoa katika msiba huu, mkiwepo nyewe wadau wa sanaa, hamjachoka kufika hapa. Niwashukuru Watanzania ambao wamepata mshtuko kufa kwa mama huyu. Lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu, Allah ndo muweza wa yote kwa maamuzi yake aliyoyafanya. Hakuna muamuzi mwingine zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naye namshukuru kwa maamuzi yake aliyofanya, maana anatukumbusha kuna kifo mbele yetu, tuna ibada mbele yetu, tunaendaje huko mbele? Lazima tuende tukiwa wasafi. Mama amemaliza mwendo, amelala. Sisi tunaumalizaje mwendo? Tumejiandaa. Kwa hiyo pole sana. Na
Mwenyezi Mungu amempa kila mtu kalama yake. Una kalama ya unyenyekevu, lakini pia upole, lakini pia neno lako linakuwa kama sehemu ya kuwashawishi watu kuweza kusikiliza na kusogea eneo. Ongea lolote kwa niaba ya wasanii ili tuweze kumzika mama kwa heshima kama ambavyo tulimzika mtoto wake.
Lakini hapo pia umeonekana umetoa mchango kama rambirambi kwa ajili ya kuwapoza. Unajua msiba hauna mwenyewe, hauna tajiri wala maskini, msiba ni msiba tu. Unawaambiaje pia kwa wadau wengine katika kipindi hichi ambapo kuna mambo mengi sana yanaendelea, na tukiacha mambo ya msingi kama haya kufarijiana, kupeana pole kwenye, lakini watu wamekuwa wakiendelea kwa mambo ambayo hayana msingi, kama unakuwa umekwenda mtandaoni yakifanyika.
mimi nasema sasa hivi tupo katika msiba wa mama Carina. Niombe ndugu zangu wasanii waliojumuika na Carina basi waje kumstiri na mama yake Carina. Na ndio maana tumeona ndugu yetu Waziri, ndugu yetu Steve hapa, waliokuwa ndani ya nchi na waliokuwa nje ya nchi, viongozi wetu, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameguswa na hili kwamba ndani ya mwezi mmoja yeye kama mama ameondoka, mama ameondoka na mtoto. Ndio maana tumekimbilia hapa leo. Kwa hiyo nataka kusema tuko katika msiba wa majonzi makubwa wa mama yetu kipenzi, ambaye mwanaye alikuwa nguli wa sanaa na mama naye ameondoka, alikuwa anamlea mtoto wake ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kesho, kuanzia leo mpaka kesho, tutaenda kumstiri mama huyu kwa heshima kubwa na ya kumheshimisha Carina hapa nyumbani mpaka makaburini Kisutu. Baada ya kusema hayo, asante sana.
Huyo ni Steve Nyerere, mmoja kati ya viongozi kutoka kundi la Mama Ongea na Mwanao, akiwa amewasili hapa na yuko na mmoja kati ya vijana ambayo ndio kijana wa mama Ambaye ametangulia mbele ya haki. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.